Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kuambia kwamba kuna habari mpya ambazo tumekuletea. La maana zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kidole limeandikwa like ama aimer. Hapo utakuwa umefanya kazi ya dhiara kubwa na kutusapoti ukifinya button hilo la alama la kidole. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Kama kawaida, taarifa zetu tunazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, ta ulimwengu wote kwa ujumla. Nord Kivu, Sud Kivu, usalama mdogo waendelea kuripotiwa. Chanzo ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha Twirwaneho pamoja na jeshi la taifa. Leo hii ni tarehe 6 mwezi ni Julai mwaka ni 2026. Habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu, tarafa la Fizi, Mwenga, Uvira, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa. Vita imeendelea kuwa kali, mambo yamebadilika, uwanja umegeuka. Vita huku Sud Kivu. Mnamo miezi kadhaa iliyopita vita ilikuwa inafanyika ama inaendelea huko Minembwe, ambapo jeshi la taifa FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi walikuwa wakipigana na kundi hili la Twirwaneho hapa maeneo ya Minembwe. Habari kama zilivyo zilikuwa zikithibitisha ya kwamba jeshi wanatoka Burundi, jeshi wa Burundi. Ikumbukwe ya kwamba kuna mikataba ya Rais Felix Antoine Tshisekedi pamoja na mwenzake Rais Ndayishimiye Evariste wa Burundi, wamekubaliana kusaini mikataba ya kusaidiana kijeshi. Jeshi lilikuwa linatoka Burundi, wengine wanatoka Uvira, wengine wanatoka Baraka, wengine wanatoka Kalemie, wote wanaelekeza njia za huku maeneo ya Haut Plateau ili waweze kupambana na jeshi la Twirwaneho M23 linalopatikana maeneo haya. Haut Plateau ni eneo nzuri ambalo ni la maana kwa wapiganaji kwa kuwa ukiwa Haut Plateau, kabla niendelee na habari zetu, ni kuelezee kwa ufupi Haut Plateau. Haut Plateau inagusa nchi nne ambazo ni nchi jirani nne. Haut Plateau yenyewe inagusa katika teritwari saba, na hizi teritwari saba ikumbukwe ya kwamba zinagusa pia eneo la provinsi zingine, na hizi teritwari saba ambazo Haut Plateau inagusa, ambayo iko na teritwari tatu: Fizi, Mwenga na Uvira. Hizi zinagusa teritwari zingine saba, na hizo teritwari saba zote ambazo inazigusa zinaendelea hadi unaweza zitembea, unaweza enda hizo sehemu zote ukitumia miguu. Ukiwa katika tarafa la Uvira ni rahisi kuingia katika grupema Bijombo, uingie maeneo ya Rurambo, uingie Kaziba na Walungu, ukielekea Shabunda na kwingine. Ukiwa maeneo ya Minembwe ni rahisi uingie Fizi, ukuje Baraka, ukuje Mboko, ni rahisi kote utembee na mguu, upitie Force Bendera, uingie huko Kalemie. Kwa hivyo ni eneo nzuri sana, ni kwenye milima iliyo juu. Ukiweka maradari ya ndege unaweza ukacontrol Afrika yote ukiwa hapo kwenye milima kama Gitave na ingine kadhalika. Ukiwa katika milima hii ya Gafinda, Kirungu, Munanira, kwa hivyo una control Uvira, Plaine de la Ruzizi, Pia una control Burundi kama unavyotaka. Hata kukamata eneo la Plaine de la Ruzizi bila Haut Plateau bado uko na shida kubwa. Kuwa na Uvira bila Haut Plateau shida kubwa. Kuwa na Baraka, Fizi, Kalemie bila Haut Plateau ni shida kubwa. Ukiwa katika milima hii ya Mukela huko Bijabo huko unaweza ukacontrol Lake Tanganyika yote na kama hii iliyo juu ya Mboko na Makobora. Ukiwa hapa Kirungu, ukiwa katika milima ya Sange, Uvira iko chini yako. Hapo Bujumbura uko nayo, hakuna ndege inaweza tua kwenye uwanja wa ndege Melchior Ndadaye ama kusimama kama wewe hujataka. Ukitaka ukiwa katika milima iliyo hapo Sange, Kirungu, Bujumbura, ndege hazitatua. Kwa hivyo ndio maana ambapo Burundi ilikuwa imetuma wanajeshi wengi, wanajeshi 9,000 ambao walikuwa hapa Haut Plateau na wanajeshi wa FARDC wengi. Special forces zote za FARDC zilikuwa hapo, Lehibu na wengine. Lakini kwa sasa tunapoongea, baada ya kujaribu kuingia Minembwe, jeshi la taifa likaweza kurudishwa nyuma. Kwa sasa habari zinasema walipotoka Gasiro waliingia Mikenke, Bilarumbiri, Bilarumbiri, Makaina, Makaina, wakaingia Rwisangezi, Ngezi, Rwisankuku, Rwisankuku, Baruta, Baruta, Point Zero. Kwa sasa wanaelekea, wanatoka mahali ya Point Zero wanaenda huko Basusumba, wameingia Kanguli, wameingia Murembe, Ngulube. Kwa sasa habari zinasema ya kwamba wamefika katika eneo linalojulikana kama Mulima. Habari tunazo kutoka upande wa jeshi la waasi wa M23 na Twirwaneho wanathibitisha kwamba wako katika maeneo ya mlima, lakini habari tunazo zinathibitisha kwamba habari zingine kutoka pande mwingine zinasema ya kwamba jeshi hili la Twirwaneho halijafika mlima. Na kwa hivyo tunaendelea kufuatilia taarifa hizo, tukijua tutawaletea ukweli wa mambo. Lakini haya maeneo mengine Murembe, Ngurube, Bazuzumba, Kanguri, Point Zero, hizo zote zimeweza kudhibitiwa bila shaka na waasi wa M23. Hii imesababisha raia wengi waweze kukimbia maeneo kwao. Raia mmoja kwa sasa wanapatikana huko Mugera, wengine ambao walikuwa na Kiheri Kirumbi wamekimbilia huko Rusenda, wale walio Fizi wanakimbilia huko Kirembwe, Baraka pia wameanza kukimbilia maeneo ya Uvira. Hii ndiyo hali ilivyo huko katika tarafa la Fizi, Mwenga, Uvira, ambapo uwanja umegeuka. Mapambano yalikuwa yakitoka chini yakielekea Haut Plateau. Kwa sasa tunaona mapambano yakitoka Haut Plateau yakiteremuka chini. Mapambano tulikuwa tumezoea, kama vile msemaji wa waasi wa kundi la Twirwaneho amesema ya kwamba ndege za aina ya drone zimerusha makombora 3600 huko maeneo ya Minembwe. Kwa sasa tunaona makombora yakirushwa kutoka Minembwe yakielekea chini. Kwa hivyo raia wako kwa shida, raia wako na uoga, wengine wameanza kukimbia, ambapo wanaiomba jeshi la taifa FARDC na serikali kwa ujumla kufanya iwezekanavyo waweze kuwazuia waasi hawa wa Twirwaneho na M23 ambao wanaendelea kusonga mbele. Sina la ziada na kutakia kila la heri. Asante sana. Nashopa kugikoma.